Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Majini ni viumbe ambao wana tabaqat, kwa maana wao wana tabaka za aina mbalimbali kama jinsi ambavyo walivyo binadamu. Yani kwa mujibu wa shekhe wa Kiwahabi ambaye ni Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imam, yeye anasema majini wamegawanyika na wana matabaka kama jinsi walivyo wanadamu. Katika wanadamu kuna watu matajiri sana, basi vile vile na katika majini wapo matajiri sana. Lakini katika wanadamu wako wale ambao wanatoa sadaka sana kuwasaidia wenzao, na hivyo hivyo pia katika majini wapo wanatoa sadaka sana. Lakini kadhalika katika binadamu wapo wafalme na watawala, kwa maana viongozi. Basi vile vile pia na katika majini kuna wafalme na viongozi. Shekhe wa Kiwahabi ameyaeleza hayo kwa ufasaha zaidi, sitaki kuyarejea katika kitabu chake hiki, utakwenda kusoma kinachoitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni wa Adabu Ruqi Ash-Shar'i. Anaitwa Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi Al-Imam. Anasema maneno hayo na mengine mengi tu, ukiyafuatilia humu utayapata. Sasa leo tunataka tutazame kutokana na hawa majini ambao wao ni wafalme. Kuna watu huwa wanasema, je, majini wana uwezo wa kumletea mtu fedha au wakamletea dhahabu? Majibu tunayajibu hapa katika kipindi chetu ni kweli wanaweza kuleta fedha na wanaweza kuleta dhahabu na vitu mbalimbali wanaweza kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa haraka haraka leo tutakwenda kumtazama mfalme wa majini, na hata wewe hapo ulipo kama utafanya utaratibu ambao tutakao kuelekeza, basi inawezekana ukaonana naye, ingawa si kila mtu anaweza kuyafikia haya malengo, si kila mtu, ieleweke vizuri. Na hapa pana taaluma kubwa sana ambayo inatakiwa kufanyika katika hali ifuatayo. Jambo la kwanza, kuna mfalme wa majini anaitwa Abu Yusufa. Abu Yusufu huyu, lakini mandhari yake yeye ni qasir, ni rajulun qasirun, kwa maana ni mtu mfupi, mwanamume mfupi sana, lakini tawilu yadaini, mikono yake ni mirefu sana. Yani mandhari yake namna alivyo ni mfupi sana, lakini mikono yake mirefu sana. Huyu ni malikum min muluki ljani, ni mmoja katika wafalme wa kimajini katika hali za aina kadha. Sasa huyu bwana, iwapo utataka aje na uonane naye ana kwa ana, huyu haingii katika miili ya binadamu, la, bali yeye unapojua zile taratibu za namna ya kufanya, anakuja hivi ana kwa ana, mnakaa naye, mnapiga naye story, unamueleza kile ambacho anachotaka, basi ikiwa okay, basi atakufanyia katika kile ambacho anachokitaka. Yani ni kama jinsi ambavyo ilivyo kwako wewe, unapeleka taarifa zako au unapeleka mwaliko wako kwa rais wa nchi yako, kisha yule rais anajibu ule uwito alioitwa. Baada ya kujibu anakuja kwako, mathalan mnakaa naye alafu unafikisha yale ambayo uliyotaka. Bana rais, mimi bana nina shida kadha na matatizo kadha. Sasa imma anaweza akatatua matatizo yako na imma anaweza akakupa, yani akakwambia bana, basi subiri, nitashughulikia suala lako. Ndio hivi hivi ambavyo wanavyofanya pia majini. Ndio maana Ibn Taymiyyah akasema kuwatumia majini wema katika kufanya matendo mema jaizu shar'a, kisheria haina tatizo hiyo katika hali za namna kadha. Sasa nataka nieleze kidogo sana, ni muda mchache tu katika mkasa huu wa Abu Yusufa.